Kama kawaida.
Kama kawa.
Diwani. Mwanangu. Najua wiki ijayo Mungu akipenda kaniachia EP yangu mwanangu. Kwa sasa kuna nyimbo kama mbili hivi inabidi ukatumkize verse.
Mbona unyama mwanangu? Yaani unyama unyama tu babu.
Da baridi mwanangu.
Kwa hiyo mwanao sinaga kufikiria. Vipi mwanatu, mbona kama hivyo macho macho nini unatoka kulala?
Yaani mwanangu, mtatoa kitu kizuri sababu wewe unaweza na wewe anaweza mwanangu. Mimi Mungu namkubali na wote nawakubali mwanangu.
Sasa tufanye kazi.
Fanyeni kazi.
Nitakuwa niachia EP unyama. Yaani watu wajiulize huyu mtu alikuwepo wapi miaka yote.
Sasa.
Ni mwenyewe na kazi mwanangu. Sema katika hiyo EP yako mimi kuna kazi yangu itakuwa kama vile bonus track yani. Nafanya kazi moja yani mimi kama bonus track yani kwenye ile yani hatari sana ile pale mwanangu, wewe ngoma hiyo babu.
Sasa mimi sikupingi mwanangu katika vipengele hivyo. Mimi sikupingi.
Sababu hiyo ngoma za historia kweli. Afu inanichoma sana.
Sasa baada ya kutoa EP kuna msanii, tutafuta msanii mkubwa tumtie mule ndani mwanangu.
Hiyo tayari ishapangwa, ila tunamweka nyuma ya kapeti. Tukiongea sana si unajua watu watashtuka mwisho wa siku, okay, mambo yatakuwa mengi, itakuwa yanaeleza.
Unajua Uswahilini mambo haya yako mengi. Oa. Maraba vipi? Mbona
Unakimbia nini?
Nyumbani kuna watu wamekuja.
watu
Watu
Wamekuja.
sasa watu wamekuja nyumbani wanakimbia.
Sijui wanaitwaje, sijui kausha damu amekuja. Mama kasema nikae nilinde nyumba. Kausha damu akija nikae hapo hapo niambia mama hayupo.
kausha damu ni wanyama gani wa kausha damu?
Mimi sijui, siwajui. Sio wanyama.
Ni binadamu? Kwa hiyo mamako anakuchoma kausha damu anakuja hakuambii.
Mimi kaniambia kaambia sijui kausha damu akija wewe baki hapo mwambia hayupo.
Sema umefanya vizuri mwanangu, bora umekimbia.
Hajajua maana ya kausha damu, mwelekeze.
Oa. Kwanza umemuelewa?
Nimemuelewa akasema kausha damu ndio.
Kwa hiyo ulivyosikia kausha damu umeelewa nini?
Inaonekana ni watu labda huenda ni madokta kuja kukausha damu mwanangu.
Oa mundu. Wewe mwanangu nini? Au kausha damu unawasikia wewe? Hiyo ni mikopo ya wajasiriamali wadogo wadogo. Sasa mwanangu, wewe mke wako ni mjasiriamali wa kitu gani?
Na wanatumika.
Mkeo inawezekana ameenda kukopa kule.
Yeah.
Sijui unaelewa hapo? Wala wanapitia kila siku buku buku au buku mbili buku mbili, yani kutokana na mkopo unataka wewe. Kwa hiyo kutokana na wake zetu wanakopa sana kule, madada zetu mtaani, pressure zao, hofu zao, wanapotokea wale jamaa waje kuchukua mizigo yao. So kwanza wanavokonda ndo inaitwa kausha damu.
Na wanatumika tena wanatumika kweli kweli. Sasa hivi dada zetu wake zetu wanatumika kutokana, ukichukua laki kwa kila siku 4,000, ukichukua 50,000 kila siku 2,000. Sasa kwa biashara gani uliokuwa nayo?
Wewe unamwacha shilingi ngapi mpaka maintain hali ilivyokuwa ngumu sasa hivi unavyoona serikali so Tanzania, yani kwamba dunia imepanda bei. Wewe mwenyewe unajua dunia imepanda bei.
Kuna kitu
Babu wanawekwa mwanangu, madada zetu, wake zetu, kausha damu wameleta tatizo.
wanatumika vibaya
Babu wanawekwa
Kwa kumbe kausha damu ni mkopo.
ni mikopo ya wajasiriamali wadogo wadogo. Sasa je, anajasiriamali gani mkeo? Kwa sababu ile ni mikopo ya wajasiria nini
wajasiriamali.
wadogo wadogo. Sasa mke wako mjasiriamali mdogo mdogo wa mdogo mdogo wapi kama apenyi baba?
Kwa kumbe kausha damu ni mikopo. Kwa kumbe mke wangu kaingia kwenye masuala ya mikopo.
Je, ni mjasiriamali?
Wapi na wapi mke wangu? Ana ujasiri wa nguo.
Oho, yale yale baba.
Sasa inabidi ujiulize. Hapo cha kufanya sasa, mimi nachokushauri cha kufanya, chukue dogo, sababu wale jamaa wakikuta shemeji hayupo, wakaita mjumbe nini, anavunja mlango, anaingia ndani, wanachukua chochote wanachokihitaji. Unaweza kukuta ndugu yangu godoro au sofa au flat ile inchi 32 haipo. Cha kufanya mchukue dogo, kaangalie mazingira.
Alafu nikwambie kitu. Tuwe makini na ya mambo. Babu wanawekwa. Sio unaelewa?
Mwana kuondoka.
Ndio kilichobaki mwanangu. Yaani hamna jinsi wa babu.
Oya.
Umeona? Hata alikuwa anakuambia.
Yaani nini mwanangu, mwambie kitu kwa haya mazingira, yule mtoto mshikaji anaweza makao mazingira kushoto kulia.
Kulia. Inawezekana yule mtoto naye mjasiriamali.
Sasa wakausha damu, watu wanakausha kimya kimya.
Watu wamejasiria, wajasiri wa wanasemaje? Wajasiri wa mali zako. Kwa sababu ukishakopa waje kuchukua mali zako kijasiri. Kwa hiyo wale ndio wajasiri wa mali zako. Kwa kuanzia mali zako hadi mkeo, wale ni majasiri baba. Kama sio mkeo, dada yako.
Baba
Alafu wanakopa tiki za birthday.
wanatumika.
Birthday. Unasikia birthday?
Namuonea huruma sana mwana.
Oa yule mtoto wa mchongo.